Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Klabu ya Manchester United imepoteza mchezo mmoja tu kati ya michezo yao 29 ya Premier League dimba la nyumbani dhidi ya Newcastle, wakifanikiwa kushinda michezo 19 na kudraw michezo 9, huku pia wakifunga magoli mengi dhidi ya The Magpies hao katika dimba la Old Trafford kuliko mpinzani mwingine yoyote, ambapo wamefanikiwa kufunga magoli 66. Pia klabu ya Manchester United imeruhusu magoli 58 kwenye ligi kuu Premier League msimu huu, idadi yao kubwa katika msimu mmoja kwenye shindano hilo, kwani mara ya mwisho mashetani wekundu hao kufungwa magoli mengi ilikuwa ni msimu wa 1978-79 waliporuhusu magoli 63. Na akiwa katika umri wa miaka 21 na siku 309, Kinda Amad Diallo anakuwa mchezaji mdogo wa Kiafrika kufunga goli na kutoa pasi ya goli kwenye mchezo wa Premier League tangu Kelechi Iheanacho afanye hivyo akiwa na Leicester City dhidi ya West Brom mnamo mwezi Machi 2018, akifanya hilo akiwa na umri wa miaka 21 na siku 158. Vilevile Anthony Gordon anakuwa mchezaji wa nne pekee wa Newcastle kufunga goli dimba la nyumbani na ugenini dhidi ya Manchester United kwenye msimu wa Premier League baada ya Andy Cole kufanya hivyo msimu wa 1993-94, Demba Ba naye kufanya hivyo msimu wa 2011-12 na Martin Longstaff naye akifanya hivyo msimu wa 2019-20. Na goli la Kobbie Mainoo lilikuwa ni goli la 10 kufungwa na kinda wa Manchester United kwenye ligi kuu Premier League msimu huu, huku mtiririko huu ukiwa kama ifuatavyo: Alejandro Garnacho akifunga magoli 7 na Mainoo akifunga magoli 3. Na pia kuufanya msimu huu kuwa watatu hilo likitokea kwa mashindano wekundu hao katika shindano hili. Pia msimu huu ukiungana na misimu hii ya msimu wa 2004-2005 magoli 15 yakifungwa na msimu wa 2019-20 magoli 11 yakifungwa kutoka kwa wale wachezaji ambao ni chini ya umri wa miaka 19 katika klabu hiyo. Manchester United ikishinda kwa magoli 3-2 dhidi ya Newcastle kwenye mchezo huo. Na klabu ya Sheffield United sasa imeshinda michezo mitatu huku ikifanikiwa kujikusanyia pointi 16 tu kwenye ligi kuu Premier League msimu huu, wakidraw michezo 7 na kupoteza michezo 28. Ni klabu ya Derby County pekee msimu wa 2007-2008 ndio walishinda michezo michache zaidi, mchezo mmoja, na kuandikisha pointi chache zaidi, pointi 11 katika msimu mmoja kwenye historia ya shindano hilo. Pia klabu ya Tottenham imeandikisha ushindi wao 20 kwenye ligi kuu kimsimu chini ya Ange Postecoglou, huku Andre Villas-Boas akiwa ndo kocha pekee aliyeshinda michezo mingi ya ligi kuu Premier League katika msimu wake wa kwanza kama mkufunzi wa Spurs, ambapo yeye alifanikiwa kushinda michezo 21 msimu wa 2012-13. Vile vile klabu ya Sheffield United imeruhusu magoli 57 ya ligi kuu Premier League katika dimba la Bramall Lane msimu huu, ikiwa ni idadi ya juu kabisa katika dimba la nyumbani kwa timu kuruhusu kwenye msimu mmoja wa ligi kuu. Hata hivyo, uwiano wa kufunga goli na kufungwa, yaani goal difference, mpaka mchezo huu wa kumalizia msimu ulikuwa ni negative 69, wakijiunga katika orodha ya vilabu vilivyowahi kuwa na msimu mbovu wa Premier League, wakilingana na Derby County ambaye naye alikuwa na negative 69 msimu wa 2007-2008. Naye winga Dejan Kulusevski amefunga goli lake la 7 na la 8 kwenye msimu wa ligi kuu Premier League, akifanikiwa kufunga magoli mengi zaidi kuliko alivyoweza kwenye misimu yake miwili ya kwanza katika ligi kuu akiwa na Spurs ukiichanganya. Katika michezo hiyo 48 kiujumla alifanikiwa kufunga magoli 5 msimu wa 2021-22 na magoli 2 msimu wa 2022-23. Pia nahodha Son Heung-min sasa ameandikisha asisti yake ya 10 kimsimu, na hii ni kwa mara ya tatu akifanya hivyo katika msimu mmoja wa Premier League, huku Christian Eriksen akifanya hivyo mara 4 yeye Na ndiye mchezaji pekee wa Spurs aliyefanya hivyo zaidi ya misimu miwili. Spurs ikishinda kwa magoli 3-0 dhidi ya Sheffield United katika mchezo huo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.